This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Zaburi 27 mstari wa 8. Daudi ndio alisema ya kwamba moyo wangu, nasema ya kwamba nitafuteni uso wangu. Moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. My heart says of me, of you rather, seek his face. Your face, Lord, I will seek. Ni commitment ya Daudi, sababu Daudi alikuwa na experience kubwa sana ya baraka, kupata baraka kwa njia hii ya kutafuta uso wa Bwana. So ni kitu muhimu sana ambacho kila mtu wa Mungu anatakiwa kuelewa. I'll take few minutes maybe to explain, to define it, and then nitaleta leo nataka kuongea kuhusu benefit of seeking the face of God. Bwana asifiwe sana. Hadithi ambayo itatusaidia ni hadithi ya Daudi wakati alipokuwa mfalme katika kitabu cha Wafalme Samueli wa pili. Wakati huo Wafilisti walipojua amekuwa mfalme, kutoka mstari wa 17, nitaeleza tu na wewe unaweza fuata tu nikisoma. Naweza weka tu kwa board sababu nitasoma, nitazungumza na maneno yangu. Tunaona Daudi maadui walipomuinukia, yeye ni jemadari wa vita, hakuenda vita. Lakini Biblia inasema ya kwamba akaenda mbele za Bwana, hakuomba ushindi pase, lakini alienda kuuliza Mungu. Ndio Biblia zingine inasema to inquire of the Lord. Lakini hata njia nyingine kusema akaenda kutafuta uso wa Bwana. Hii ni terminology ambayo tunaitumia kumaanisha kutaka kujua moyo wa Mungu, kutaka kujua mawazo ya Mungu, kutaka kujua plan za Mungu, kutaka kujua vile Mungu amedecide katika jambo hili ambalo tunapitia ama katika maisha haya. Kwa nini I believe Roho Mtakatifu ame to interject? Ni kwa sababu we really need to know, like at this season Mungu anaongea mambo ya Obed Edom ni nini katika moyo wake anataka tupokee. Hallelujah. You may not really have no words, you may not have no word ya kuomba per se kuhusu Obed Edom. You may have no language. How do I pray about Obed Edom? But the thing is, I want to turn your heart around and your mind around, is that God himself, that is what he wants with that revelation. I want to tell you, revelations za kiroho huwa very hidden katika wisdom ya Mungu. They need a spiritual intervention for them to be interpreted. And if you don't understand them, for the power of God to drive you to the righteous purpose of God. There are many things that the Holy Spirit drives us through or into without us understanding. We just find ourselves, we went through. We just find ourselves enjoying. Amen. Bwana asifiwe sana. But there are situations, you come to situation whereby David amepewa kiti na Mungu. Alinenewa kutoka akiwa mtoto, alimiminiwa mafuta akiwa mtoto, lakini sasa amekuwa mkubwa, amekuja up to the place of his blessing, the kingdom. Amekuwa mfalme. Sasa hiyo ndio maadui wote wanamuinukia. I mean, he couldn't understand. Kama ni Mungu alisema, kwa nini niinukiwe? Kwa hivyo badala ya kuwa na haraka kupigana na watu, Biblia inasema akatulia, akarudi kwa Mungu, kuuliza kwa Mungu. Mungu, niende nipigane na watu hawa? Ni mstari wa 19. Akarudi kwa Mungu, akauliza kwa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa katika nitawatia, hakika nitawatia mikononi. Hiyo ndio ilikuwa plani ya Mungu ya kwamba atawatia mikononi mwa Daudi. Lakini kama Daudi angeenda kabla hajajua makusudi ya Mungu, I believe angefail. Amen. Katika basi Biblia inasema akaenda akawapiga, vile aliona ameshinda, akaona si uwezo wake, hapa ni Mungu tu, because there were so many na yeye hao ni wachache, kingdom yake ni new, zile ni kingdom za zamani. Akasema vile nimeona, mstari wa 20, basi Daudi akaja Baal Perazim, naye Daudi akawapiga huko, akasema Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Yaani alipoona ushindi, vile amepata ushindi, akaona hii si mimi, ni Bwana amekuja kama flood. Amen. Hapa kile sasa tunaona Daudi ana recognize si nguvu zake, ni nguvu za nani? Sio hivyo. 22 tena wakarudi tena mara ya pili. Lakini pia mstari wa 23, Daudi hakuenda tena kupigana nao, alirudi mara nyingine kwa Mungu kuuliza Mungu. Hiyo ndio kutafuta uso wa Bwana, kutaka kujua. Hallelujah. Kutaka kujua. I'm defining seeking the face of God. Eh? Hallelujah. Akarudi mara ya pili, akaambiwa sawa, lakini usiende vile ulienda, zunguka nyuma yao ukawajia huko mbele ya miforosadi. Miforosadi ni aina ya miti, ni kama hii pine tree yetu. Sasa ile kuna upepo unasikia kama inabinja, okay, sababu ya matawi yake vile ilivyo. Hata watu wengine wanaitaka kasolina, miti ya kasolina, miti ya binja, sababu kukiwa na upepo inasikia kama kuna binja. Okay, tuendelee 24. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Mungu sasa anampea another formula na anamwambia vile Mungu ata intervene. Ati saa ile utasikia ni kama kuna sauti kwa miti, saa ile na piga piga, ujue sasa mimi Bwana niko area, ndio ninapigana na maadui zako. Are you getting this? Hallelujah. Ni hadithi tu, hatujaanza ile maneno, lakini itakusaidia kuelewa. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona kama Daudi hangerudi tena kwa Bwana aseme, hii kazi ninaijua, vita ninaijua, silaha ninazo, tena niliwashinda jana. So this really encourages us that seeking the face of God is not a one lifetime, it's a lifestyle. Yes. In everything we do, we need to seek the mind of God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba tena akawapiga. Okay? Mstari wa 25 anasema Daudi akafanya vile Mungu alisema. Kwa hivyo tunapotafuta uso wa Bwana, lazima Mungu atatupea maagizo na mwelekeo. Na ndipo nilisema wakati mwingine anaweza kosa kukupea maagizo, akupee mwelekeo, akuelekeze na njia fulani, ujikute unaenda na njia fulani ambayo ni njia ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo si wakati yote atakunenea, hapana. Saa ingine atakupuliza kama upepo, unakuwa turned that side. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ndipo sasa when I was just meditating tonight, nilikuwa nashukuru Mungu sana because God amekuwa very good to us. Anatupea mambo mazito ya kiroho, mienendo ya kiroho. Kwa nini? There is something special that's happening within us. Mungu anamachua watu. You see, let me be honest what I was contemplating. Sasa nikasema, Mungu, kwa nini usinipee ka ujumbe kingine katasaidia watu waachane na dhambi wafanye nini? Sasa unajua iko tu ujumbe to pastor na washirika. Muikarage hivyo, mukage hivyo, sijui nini, hadithi mingi. Lakini Mungu akanisaidia kujua nyinyi guys, God is going to use you mightily over your years.
Na Mungu anataka kukupandisha. I hope I'll get that point. Anataka kukupandisha level ingine ya juu so that you can be operating level ingine kama hii ya Daudi. Hallelujah. Yaani Mungu anakupigania vita vyako, Mungu anakutangulia mbele, Mungu anakaa na wewe na wewe unakaa na Mungu. Sio tu hapa Mizpah, hata kwako nyumbani, hata kwako kazini. Hallelujah. Sasa unaona ya kwamba Daudi, mstari wa 20, tunaona Daudi akafanya 25. Daudi ni kama vile Bwana alivyomwagiza. And then that means lazima tuwe very diligent na kusikiza and to make notes. It's good everybody to have a journal. Okay? Yes, me I have my journal kwa simu yangu, kwa note ya simu yangu. Where every morning, every other time nikisikia movie ya Mungu, nikisikia kitu ya Mungu naandika. Some of these sermons zingine za zamani, ni vile tu Mungu alinitokea nikaandika. So I go on receiving some revelation. Bwana asifiwe sana. Lakini pia on matters happening na nini, I have a journal, I journal. Hata sometimes I don't understand. Zingine nikikusomea hata wewe utacheka tu because I didn't understand them, but by and by I shall know them. I shall understand. Hallelujah. Sasa Daudi akafanya kulingana na vile amefanya nini? Mungu alimuagiza. Bwana asifiwe sana. If I can be allowed because of time, I just going to say a few more things about this definition. Katika lugha ya Kiwahibrania, face ina jina moja na presence. Kwa hivyo tunaposema seeking the face of God, tunazungumza mambo ya ku seek his presence. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Daudi pale alisema mimi nita seek the face of God. Bwana asifiwe. Psalms 105 verse 4, seek the Lord and his strength, seek his presence continually. Ni kitu Daudi alikuwa anaandamana nacho kabisa. Biblia zingine zinasema seek the Lord and his strength, seek his face evermore, all your life. So what God is revealing to us these weeks is something that will become our lifestyle. It will become our lifestyle. Hallelujah. We condition our brain, our spirit, every time to desire that which is of God. Tunazoesha mawazo yetu na fikira yetu kutamani njia za Mungu. Hallelujah. Kabla hujaanza project ama hujaanza mienendo, unatamani kuongozwa na Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Unatamani nyumba yako kuongozwa na Mungu. Unatamani mienendo yako, hatua zako kuwa ordered by God. That's such that every time in your spirit you are inquiring of God. Unauliza Bwana, unauliza Bwana, unataka kujua. Kama hujaenda sana unataka kujua. Unakuwa na njaa na unakuwa na kiu ya uwepo wa Bwana. Hallelujah. Am I alone or am I with God? Those are the sort of questions I believe that will linger in your conscience. Hallelujah. Basi tunapo chukua neno hilo ya kwamba presence ni kama uso, na ndiposa tunasema na Kiswahili ya kwamba kutafuta uso wa Bwana. Hiyo pia inamaanisha kwamba ukijua tunajua watu na uso wao. Hata mimi nawajua wengine, wengi sijui majina lakini nawajua na zaidi ya kujua wewe uso, at least naweza jua character yako. Hii ni character ya fulani, ule mtu hata kama simjui, ule fulani huko, ule anakaaga hivi, ule anakaaga hivyo. Kwa hivyo what we are seeking is also to understand and to know God's character. Tunaposema we are seeking the face of God, tunataka kujua sio uso wake tu, sio pale ako tunamtambua, lakini pia hata character yake.
Pia tunataka kujua personality yake. Tunapojua mtu, tunamjua personality yake. Tunaweza kumrecognize. Anytime akipita mahali fulani, tunajua fulani alipita. Huyo ni fulani ameenda hiyo nje. Huyo ni fulani. Nikikuona nyuma, I can recognize many of you, hata nikiwaona upande right, left ama wapi, unaona. Wengi nina recognize, kama watu wa nyumba yangu na recognize na masauti yao. Nikichukua simu, I don't have to ask my wife, wewe ni nani? Ushapigia bibi yako unamuuliza wewe ni nani? Ama piga simu namuuliza no. Wazee wa kikundi wanaulizaga hivyo, no. Okay, Bwana asifiwe sana. Watoto wako unawajua mpaka saa ingine kama wakipiga unamuita Njuguna, sababu sauti yao yote ni kitu mo. Yes, so kwa hivyo this is a wonderful character ambayo tuna Mungu ana develop ndani yetu, ambayo itatusaidia kujua Mungu, itatusaidia kutembea na yeye, itatusaidia kujua kama jambo hili ni la Mungu ama lile ni la Mungu. Itatusaidia kuweza kupambanua hata watu wa upande wa Mungu na watu wasio wa upande wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wacha ni mention few benefit. Tukiangalia hadithi ya huyu mtu ambaye anaitwa Daudi, ambaye ndio hadithi yetu ya reference, tunaona ya kwamba kwa sababu ya kuseek the face of God aliishi a very victorious life. Yes, aliishi maisha ya ushindi, kwa sababu kwa njia hii ya kutafuta uso wa Bwana alionyesha Mungu ya kwamba anaheshimu Mungu. Mimi ni Daudi angeenda vita sababu yeye ni jemadari, ana silaha, si angeenda kupigana, lakini akakuja kwa Mungu. Ni kusema anaheshimu Mungu. Na kama vile nilivyosema tukianza ya kwamba tunapotoa shukurani, Mungu na yeye anaturilizia honor, anatuheshimu. Pia katika Samueli wa kwanza Biblia inasema kwamba Mungu anaheshimu wale ambao wanamheshimu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Daudi alimheshimu Bwana. Ni Mungu alinipea hii kingdom, basi ninarudi kwa Mungu. Hallelujah. Kile kitu kingine, benefit ingine ambayo tunapokea is heart transformation. Nitamention kadhaa time allowing. Praise the name of the Lord. So that as we continue to seek the face of God kwa njia zile Mungu ametupea, okay, tunaweza kuunderstand na moja ama nyingine, benefit nyingine, heart transformation. Kwa sababu unapoanza kutafuta uso wa Bwana, kile ambacho kinatendeka, tukiangalia hadithi tulisoma, ni ya kwamba ili change attitude ya Daudi ya kwanza ya kujiona yeye ni mfalme ama yeye ni mkuu, alafu ikamrilizia roho ya kuhumble, ya kunyenyekea. Na kupitia kunyenyekea moyo wake ukawa transformed, sababu amejipeana kwa Mungu. Hapo tunaona kiburi cha mwanadamu kinaondoka. Haleluya. Ujuaji wa mwanadamu unaondoka, nguvu za mwanadamu zinaondoka. Na Mungu nafikiria alifurahia, naona alifurahia jambo hilo sana. Lakini naye Daudi kila alibenefit nacho, moyo wake ukawa transformed into another person wa kuheshimu Mungu, wa kutii Mungu. Bwana asifiwe sana. Desire yake kama Psalms 27 inavyosema, one thing I desire, one thing I seek, ni nyakati za kuingia mbele za Bwana. Desire yake, tunaona moyo wake, desire yake ni kukaa na Bwana na kutembea na Bwana. What I'm believing ni ya kwamba desire zetu zitachange kabisa. I know we are not where we began. Desire yetu na Mungu imekuwa kubwa sana. Tunasikia tungependa awe kila mahali, tunamtegemea. Bwana asifiwe sana. Warumi 12 mstari wa pili nasema, do not be conformed, to the standard of the world, but be ye transformed By the renewing of your mind. So hapa kile tunaona Daudi akawa renewed in his mind. Ule mtu wa kale akaondoka. Experience yake akakataa kuihesabu, ukubwa wake akakataa kuhesabu, akamtukuza Mungu, akajipeana mikononi mwa Mungu. In this process, one of the things that is going to happen, wale wanafuata diligently, ni ya kwamba mioyo ya watu itakuwa transformed, itakuwa changed. Unreversible transformation is unreversible change. Hallelujah. Tutalose moyo wa mungumu, moyo wa kiwanadamu, moyo wa kujijaribia sisi wenyewe. Tutagain moyo wa Mungu. Tutalose uoga wa mwanadamu, tutagain confidence ya Mungu. Na utajikuta kwamba the way you approach issues ita change, sababu utaapproachigi na confidence ya kiungu. Hata kama kitu ni ngumu, hata kama kitu haiwezekani, utaiapproach na confidence ya kiungu. Just imagine, saa ile Mungu aliambia wana wa Israeli wanapovuka Jordan, makuhani waende mbele na sanduku. I want you to get that picture. This is a big river, is overflowing. Ndio Biblia inasema wakaambiwa makuhani wabebe sanduku la Torati wa cross. Hawakuambiwa wakanyangishe miguu, waliambiwa waingie. Hallelujah. Mimi naangalia naona ya kwamba hawakuingia wakitetemeka. Hawakuingia na uoga ati wanaweza furikizwa na maji. Hawakutishwa na mgurumo wa maji because they were carrying the ark. You need to understand the way you tackle issues. You'll be very courageous. Hallelujah. Utakanyanga katikati ya shida hata ufikiri shida iko. Na Biblia inasema walipokuja, hawakuja na uoga, walipokuja kukanyanga tu maji ya Jordan, maji kapata. I pray for that grace in Jesus' name. Wherever you come across difficult situation, wewe umebeba sanduku la Torati, wewe mwenyewe ni sanduku la Torati, wewe mwenyewe umebeba presence ya Mungu. Wacha mambo hayo yatishwe na presence ya Mungu, lakini wewe si muoga. Hallelujah. Naomba katika jina la Yesu, in your business, in your work, in your family, mambo kuja mazito, lakini katika jina la Yesu umebeba torati la Bwana, umebeba Mungu mwenyewe. Wacha ajitetee. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You shall attempt great things. You shall go through great things. Njia zote zinaweza fungana, lakini si yako. Walipokanyanga tu maji, check. Kwa nini? Wamebeba Mungu mwenyewe. Hata mimi nimebeba Mungu mwenyewe. Nimebeba Mungu. Hata wewe umebeba Mungu. Nani hana uhakika amebeba Mungu? Nani hana uhakika amebeba Mungu? Hakuna. Sisi tumebeba Mungu. Unapofika every situation, remember the presence uko nayo. Na lazima Jordan ipate. Walipokuja Jericho, hallelujah, wakaambiwa wazunguke kila siku mara moja kila siku. Hawakuwa wakienda wakisemaga ĩgũgathiĩ atĩa thutha-inĩ, kama Wakikuyu wasema kutakuwaje baadaye. They were circling the city, confidently. The confidence ilikuwa ina emanate wapi? The ark. Hawakuwa wakisema hiki kiukuta kitatuangukia, hiki kiukuta kitaanguka namna gani? Hapana, they were just following orders. They were marching. Hata wewe march in Jesus' name. May you live a victorious life in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako, natangaza every wall that has been standing against you, may it come down in the mighty name of Jesus. We command it to come down. We command it imwagike in the name of Jesus. Every difficult situation tunaikanyanga kwa imani. Tumebeba sanduku la Torati in the name of Jesus. Hallelujah. I feel so excited, brethren. I feel so great. Mimi sioni mlima. There is no mountain we cannot climb. Me and Jesus. Gutire kirima itangehasha. Nie na Yesu. Yes, mimi na Yesu tuko kitu moja. It's not about you, it's about kile umebeba. Ina transform the way you think, the way you reason.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ina transform mawazo yetu. Ina transform mawazo yetu. Ina transform nia zetu. Praise the name of the Lord. We are in for a big surprise. We are in for a big surprise in Jesus' name. We are in for a big surprise in Jesus' name. Hallelujah. So be ye transformed in the inner of your mind. What transforms you is the presence of God. Mambo yako haitakuwa kulingana na kanuni ya mambo ya dunia. Hapana. Hallelujah. The other thing, benefit is that the presence of God, when we seek the face of God, it protects us from sin. Unajua Biblia inasema kwamba hakuna wakati giza inaweza kushinda nuru. Amen. Hakuna wakati giza inaweza kushinda nuru. Na sababu tunatembea na nuru ya Mungu, hiyo ni kusema ya kwamba tunapopitia katika giza ya dhambi, lazima hiyo giza ya dhambi itaondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kuprioritize hii relationship yetu na Mungu, na kwa sababu ya transformation ile tumepitia, kile shetani anaona, anaona nuru ya Mungu. Amen. Let me tell you a few things that you'll be very surprised. When you are in full cycle of this lifestyle, you don't imagine or think sin. Hata sin ikipitia mbele ya macho yako hauioni. Yes. Amen. Praise the name of the Lord. There was an era when there was this matatu with tukutuku. Hata saa ziko Nairobi. So whenever I used to be in a matatu, na hiyo tukutuku, I can't hear. Even today, you can play songs, you can play your gram or whatever songs, but if they are not godly, I will not, I have conditioned my brain and it has blocked that one out. It has just blocked. Kuna mambo inaweza endelea mbele na sijui. Even, let me be honest, even in this country there are things that goes on. Mimi naambia mimi nasikia kama ni news. Because there are things that don't exist and they cannot penetrate around you. Because you are a transformed person. You emit the glory of God. Hallelujah. There was no way sanduku la Torati lingekaa nyumba moja na Dagon. Lazima Dagon angeanguka na alale chini na akatike kichwa. There is no way uta struggle hii nchi ama hii dunia ya Mungu na mambo ya kishetani. Waharibu dola, tutakula tu na tutakunywa tu na tutavaa tu, kwa sababu tunaishi kwa sababu ya kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Na sisi ndio tumebeba presence ile make declaration. Sisi ndio tunabeba. Hallelujah. Kwa hivyo hata wakigeuza mambo yote utupe katika mtungi wa dhambi, haiwezi kukushika. They say like this, John uliandika Revelation, walikasirika na yeye. Wakamshika, wakamweka kwa, wakaweka mafuta salad ama whatever mafuta kwa nyungu kubwa, sufuria kubwa, wakamweka ndani, wakawasha moto, ukachemuka, wakafikiria ameshaiva. Sasa ile walifungua akatoka ni kama yuko ndani ya barafu, akasema watoto pendaneni. Wanakasirika, wanamtupa tena ndani, wanaweka moto. Alafu nafikiria sasa ameungua, wakitoa anatoka akismile, mlioho. Akasema toa hii mtu, peleka huko Patmos, akakufia huko. Huko ndio Mungu alimtokea na kutupea kitabu cha Revelation. Oh, hallelujah. Ati hata mafuta haiwezi choma mti ya Mungu. Si hata wewe uwe hivyo. Hata ungekunikwa pamoja na dhambi, ukitoka tu ni slippery. Hata kama unafanya job katikati ya wezi na wakora, wezi wao na wakora wao hawezi kukushika. Nataka mtu aseme amen. Nataka mtu aseme a good amen. Inakulinda, presence ya Mungu inakulinda kutokana na dhambi.
Praise the name of the Lord. Kwa sababu giza na nuru si compatible, haziwezi kuguzana. Praise the name of the Lord. Najua Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema, heri ambaye mtu wa Mungu yule ambaye anatembea sio katika mienendo ya wenye dhambi. Okay? Zaburi 1 mstari wa kwanza. Praise the name of the Lord. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Katikati ya mabaya hayo, whatever he does shall prosper. Heri ni huyo mtu. Hatuwezi kukaa tukisiki uso wa Bwana, tukisiki utakatifu wa Bwana, na tukae hii dunia na tukae kama watu wa dunia. Hiyo nimekataa. It's not biblical. Nani yuko na mimi? It's not biblical. Hallelujah. It's not biblical. It's not biblical. And we are not going to believe it. Hallelujah. Wale watu ambao wanatafuta uso wa Bwana wanapokea protection kama Daudi. Ile story tunarifaa ya Daudi. Alikuwa ni mtu wa kutafuta uso wa Bwana every now and then. Mungu nataka nini? Mungu tutafanya nini? Mungu niende. Na huyo mtu alikaa amelindwa. Mtu mwingine Jehoshaphat katika Chronicles, 2 Chronicles 20, ambaye alipoambiwa wamekuja maadui, wamecamp, wamefanya nini, wako Engedi everywhere, akarudi kwa Bwana. Akarudi kwa, akaambia watu tuombe, tufunge kula na kunywa. Ndipo every time tunawaambiaga hapa tufunge kula na kunywa, because kufunga kula na kunywa na kuomba na kujiengage katika Mungu ndio njia moja inatusaidia to seek the face of God. Ndio njia moja inathibitisha the attitude of our heart, because when we fast and tunajiwekea masiku zetu za maombi, tunatoka manyumbani tunakuja hapa kwenye mlima katika maombi, tunaonyeshana dependence yetu kwa Mungu. Tunakutegemea Mungu. Tunakuja kuomba si kwa sababu tumekosa alternative, lakini kwa sababu tunakuheshimu na tunakuamini Mungu. In another way, hatuna pahali pengine pa kwenda, tunataka kuwa kwako. Ndio njia moja. Sasa ile unasikia tunaitana maombi kama hayo, that's how we seek the face of God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona Jehoshaphat ya kwamba akalindwa na maadui, kutokana na maadui, kwa sababu alizoea kutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kusema nasema ya kwamba benefit nyingine ya kutafuta uso wa Bwana ni ulinzi. Ulinzi, security. Kama hiyo ya Daudi, kama hiyo ya Jehoshaphat. Praise the name of the Lord. Wakalindwa na Bwana. Okay, kutokana na maadui. Mungu akawatangulia mbele. Second Chronicles 20. Mungu akawatangulia mbele, akaenda kuwapigania. Angalia Acts of the Apostles, reference nyingine, Acts of the Apostles chapter ya 12. Saa ile kanisa lilianza kuteswa na Petro, Yohana akauawa na alafu Petro akashikwa na kesho alikuwa auawe. Kanisa lilikuwa so helpless, lakini lilijua lina ulinzi mmoja ambao Herode awezani nao. Haleluya. Wakaenda kutafuta uso wa Bwana, wakajifungia kwa nyumba, wakaanza maombi. Haleluya. Sababu they didn't have a way to petition to Herod. They didn't have, they were just simple fishermen, simple people. Lakini walijua msaada wao unatoka mbinguni. Wakaelekeza macho yao mbinguni. Wakaingia mbele za Bwana kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Biblia inasema nini? Walipokuwa wanaendelea kufanya maombi, what happened?
Malaika akatumwa kutoka juu mbinguni. Haleluya. Akakuja akafungua vinyororo, akafungua Petro, akamtoa kwenye gereza kwa sababu ya kutafuta uso wa Bwana. Tunapotafuta uso wa Bwana tunapokea nini? Ukombozi. Nitashikanisha zote mbili. Tunapokea nini? Ukombozi. Bwana asifiwe sana. Tunapokea ukombozi wa Bwana. Tunapotafuta uso wa Bwana tunapokea ukombozi. Daudi alipokea ukombozi, Jehoshaphat alipokea ukombozi, nani mwingine alipokea ukombozi? Petro alipokea ukombozi. Na Paulo na Sila wakiwa kwa gereza wakaanza kumsifu Bwana. Hiyo ni kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Hapo unaona Mungu ana intervene katika maisha yao. Ana release nguvu zake ambazo hakuna mwanadamu angepingana nazo. Askari walikuwa mlangoni na mapanga, walikuwa mlangoni na vifunguo vya jela, lakini Mungu hakuhitaji vifunguo vyao. Yeye ana nguvu zake kushinda nguvu za wanadamu. Ana uwezo wake kushinda nguvu za wanadamu. Hata wewe nakuombea hiyo neema. Majira haya Mungu ametuanzisha. Naomba hatua zako ziwe zimejaa miujiza ya Mungu. Mungu akutangulie mbele. Unapoitana mbinguni, mbingu inafunguka, inakutumia majeshi wa mbinguni. In every situation. Haijalishi ni where or where, Mungu aweze kufanya nini? Kukutumia msaada. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nafikiri niliwaambia siku nyingine tulipeleka hao msichana yangu university. I think they wanted 260,000. So that's many years. Daystar was very expensive to the standard of those years. Sababu alisomea Daystar. So nikachukua Eddie Kakande, John Dongo, mke wangu na watoto wangu, tukaenda Daystar. Tulikuwa na only 20,000. Si tukawachwa hapo nje tukasema sasa wewe Eddie Kakande ndio Moses wetu, uende ukatutetee. Sababu yeye alikuwa anajulikana Daystar. But it was a hard thing. Si tukawachwa hapo kwa parking. The old Daystar school. Siku hizo Daystar ile ya huku mbele haiko kwako. Naenda anarudi natuambia hapa ni kungumu. Anasema tunamwambia wewe enda tena. Anazunguka anapiga maround, alafu akakuja amesmile. Akasema tuende sasa Athi River, sababu alikuwa kuwe admitted Athi River hapo, alafu akuwe admitted Athi River. Akasema twende. John Ndung'u akaniambia mudhani atoria. Tulikuwa na mke wangu na watoto yangu. Yaani hakuna pahali Mungu hawezi kufungua milango. What I'm talking about practical life. Si mambo hypothetical ya kiroho ati itatendeka huko juu. Hapana, expect Mungu at every corner of your life. Hallelujah. Protection. Ya protection ya Mungu. Tunapotafuta uso wa Bwana, wa ndugu na wadada, tunapata provision. Sababu the Ark of the Covenant ina vitu vinne, vitatu very important. Moja, palikuwa na the covenant, the tablets. Kwa ile box ya Ark of the Covenant kulikuwa na zile amri 10. Na pia kulikuwa na bakuli imejaa mana, na kulikuwa na fimbo ya Aaron ambayo ilikuwa imebad. Oh, hallelujah. Popote sanduku la Torati lilikanyanga, hizo neema tatu zilifanya kazi. Covenant ni ushuhuda Mungu yuko nao. Ameapa juu yao. Hallelujah. Let me tell you surprising things. If you immerse in this lifestyle, there are prayers you not remember to pray. Iko maombi utasahau. Sababu hiyo dunia ya struggle, ya dhambi na shida, you not be in it. Utakutukaga, unasikia watu wanatoa ushuhuda, wanasema, maturagako. As long as walibeba the ark, watu wale, Mungu alikuwa pale ajidhihirishe. Presence ilikuwa inajionyesha na the Shekinah glory. It's not something they prayed God come down. Maombi hiyo ya kuomba Mungu tutembelee, hawakuomba tena. Wanatembelewa namna gani na anakuaga nao? Provision. Hawakuomba ile maombi Yesu alitufunza, na utupe leo chakula ya kila siku. Hawakuomba hiyo maombi. Unajua hiyo maombi? Atutupe leo Na utusamehe makosa yetu kama tunavyokosea. Waisraeli, I've met a lot of friends of Israelites. Even today they are in that sort of level. Hallelujah. Sasa wandugu na wadada, kwa sababu Mungu alikuwa na provision yao hapo. Na sio chakula tu, provision katika mambo yote. I'm promising you great things. Provision mambo yote, mambo ya school fees, mambo ya, si kusema hautafanya kazi, but you live a life of miracle. Sababu the miracle worker yuko pamoja na wewe. Ingine ilikuwa mamlaka. Hallelujah. Benefit ya kubeba sanduku la Torati, wandugu na wadada, ni sababu mamlaka ya Mungu, authority, unatembea nayo. What you bind on earth, mbingu inakubaliana nayo. Ni Yesu alisema, whatever you shall bind here on earth, hata mbinguni itakubalianwa nayo. Yesu, Biblia inasema katika Revelation, nimewapea kifunguo ya Daudi ya ufalme. Chochote mtakachofungua kitakaa kimefunguka. Sasa kuna maombi hautakuwa ukiomba, sababu wewe ni kutangaza, sababu wewe ni mwana wa mfalme, lakini itakuhitaji uweze kuweza kutumikia sanduku la Torati lako na kulitunza. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. I'm telling you great things. I know kuna watu wamepotea katika hewa. Mungu awasaidie. Naombea maombi ya Paulo, Mungu awafungue macho yenu muweze kuona na mfunguliwe masikio yenu muweze kusikia huu ujumbe. Inua mkono wako, sema ni ujumbe wangu. Ni ujumbe wangu na itatendeka. Milango itafunguka. Nitalindwa na Bwana. In the name of Jesus. Ili nisikose kitu ya kuhubiri kesho kutwa, sitahubiri yote, nitasema pengine mawili. Hallelujah. I like this lifestyle. I like this lifestyle. I thank God for this lifestyle. Hallelujah. You see, we live this lifestyle, but we don't realize things are happening around our life. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Unapozoea kutafuta uso wa Bwana, your spirit inapokea utakaso. Kama vile Romans 12 tulisoma, be renewed in the inner of your mind. Hiyo renewing of the mind ina release utakaso wa Mungu. Hallelujah. Ina sharpen your sensitivity. Ndiposa hiyo scripture nimequote ya Paulo. Waefeso 1 mstari wa 17 tusome. Inaongea mambo ya spiritual sensitivity. Mungu ni Yesu, I mean Paulo alikuwa anaombea watu wa Efeso. Tuangalie kutoka mstari wa 15 tusome hii hadithi. Watu wengine wanapenda hadithi. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu ama katika maombi yangu. 17. Mungu, nikiomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapeni ninyi roho ya hekima na ya ufahamu katika kumjua yeye. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Neno la Mungu urelease hii nuru katikati yetu, na pia urelease nuru ya Mungu katika mawazo yetu. Inakuondolea giza ya shetani na kutojua kwa shetani ama ujinga wa shetani. Unapokea hekima ya kiungu ya kuweza kuelewa na kutambua mambo ya kiungu, ya kuweza kujua mienendo ya kiungu. Wakati mawazo yako yameangaziwa nuru ya Mungu, haki na ukweli wa Mungu inaanza kuoperate within you. You believe in this righteous life unconsciously because you live in it. It's part of your life. Am I communicating? Yes, hallelujah. Si kutafuta utatafuta, hapana. It will just work in your life.
Hii nuru ya Bwana itaanza kufanya kazi katika maisha yako. Itaanza kufanya kazi katika maisha yako. Utajikuta ya kwamba mambo mengine huweza kutimilika. Utajikuta ya kwamba unaanza kuelewa mabaya na mazuri. Okay? Unaona? Na hiyo itakusaidia kuenhance relationship yako na Mungu. Kuna watu wameokoka lakini hawana relationship na Mungu kwa sababu hao wanaishi maisha fugufugu ya dhambi, in and out. Okay? Lakini unapoishi maisha haya ya ku seek the face of God, because hii process ama hii lifestyle inakulazimu uwe ukitembea katika njia ya haki ya Mungu nje ya dhambi, ili usikataliwe mbele ya madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo inakupea check up. Unaona? Kila mara unasikia kwamba unataka kuishi katika haki ya Mungu. Kila mara unaomba Bwana akusafishe na damu ya Yesu Kristo, akutakase na maji matakatifu. Kila mara unasikia kwamba unajilinda ili usiingie katika dhambi. Hallelujah. Na hii inakusaidia to sort of dig out mtu wako wa ndani kama shamba la Mungu. Amen. Inakusaidia maisha ya self examination. Kama kuna kitu kibaya unakitoa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo seeking the face of God ina release a power ambayo ina break your heart. Kitabu cha Hosea kinasema, Hosea 10 na mstari wa 12. Now I need to be finishing. Mtu aniambie amen. Inasema, sow yourself righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord till he comes and rains righteousness on you. Tunapozungumza mambo ya breaking the fallow ground, inazungumza fallow ground ni shamba lile ambalo lilikuwa likipandwa likawachwa, ama lilikuwa limelimwa likawachwa likamea magugu kila kitu, eh? Lakini hauwezi kuja kupanda, isn't it? You understand? Si shamba lile virgin land, hapana, limekuwa likipandwa lakini likawachiliwa. Lazima ukuje tena na tractor ulime, piga haro ili mbegu iweze kufanya nini? That means from the point of God, wewe si virgin land, wewe ni land ambayo ina potential. So what you are being asked is to dig out, kusafisha hiyo ili mbegu ya Mungu ikianguka iweze kumea. Hallelujah. Kwa hivyo ina involve self examination, repentance, okay? Na kujiondolea vikwazo vyote na kuondokea watu ambao wanaweza kuwa ni majaribu. Kama Daudi alisema, mimi sipendi msimamo ya watu ambao wenye dhambi, Zaburi 1 mstari wa kwanza. Mimi waepuka hawa watu. Katika Job 5, Job 1:5 anasema Job alikuwa mtu mzuri, alijua kuepukana na mabaya. Hiyo yote ni njia ya kudig out your fallow ground, ili shamba lako ili lisije likapandwa magugu na ule muovu shetani. Inafanya moyo wako mwororo wa kupokea mbegu ya kiungu. Haleluya. Ninaomba katika jina la Yesu, sisi wote tuwe watu ambao ni shamba la Mungu. Kama vile Biblia inasema sisi ni shamba la Mungu. Kila mtu awe ni shamba la Mungu la kuwa likipandwa na Mungu mambo mazuri. Baraka za Mungu zikikuangukia, zinaona pale zitagrow na zinakuwa na mawazo na mazao mengi. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mmoja wetu awe na moyo wa kiungu. Huyo ni shamba la Mungu lililo limwa. Kama ni Wakikuyu wanasema gutukunyanga gaba. Umelima lakini ukahura haru. You know that what I mean? So that your seed can be. Hii sasa unaona tunakuita maombi, tunasema fanya hivi, tufanye hivi, inasaidia mioyo yetu kuwa inalimwa ili pandwe mbegu mzuri na Mungu. Haya mambo nimesema, mapromise ile nimezungumza, nataka mtu ambaye shamba lake liko sawa, Hawezi kuwa mwizi, msherati, mtu wa magendo, nini mambo mingi. Na useme shamba lako litamea, litamea magugu. Hawezi kuwa mkora katika kanisa na useme ya kwamba Roho anatembea na wewe. Iko miaka ingine nisikia ati mtu mwingine anasema ati anatembea na Roho na iko na bibi 5 sijui 10. I mean, hii Kenya ina watu kichwa yao imeharibika kabisa. Hii Kenya leo unakuta mpaka wahubiri ni walevi. Kwani ni mimi tu mimi najua. Unakuta ni walevi. Unakuta ni washerati. Ana ndogo ndogo yake pale, ana ingine pale, ana ingine pale. Na watu wa kanisa wanajua. Lakini kila mtu analalia, ananyamazia. Hiyo si shamba Mungu. Hata ukiona kama Mungu yuko, si Mungu. Biblia inasema shetani atajigeuza. Hizo ni mapepo zinajigeuza. Zinajaribu kuvaa ngozi ya nini? Ya kondoo, lakini si zetu. Lazima ujue watu wetu, hata kama watu wanasema Bwana asifiwe. Kuwa na roho ya Mungu, ujue anasifiaga Bwana yake wapi. Kila mara Bwana asifiwe. Mikutano ya siasa Bwana asifiwe. Sina ubaya na siasa. Watu ya siasa mimi naona mko hapa na wengine. Lakini si kila Bwana anasifiaga na kila mtu. Hapana, Bwana yetu hapana changanyikaga na bwana zingine. Hiyo alikataa kutoka mwanzo. Kama mtu si wa Mungu, si wa Mungu. Tutawajua na matendo yao, tutawajua na ushuhuda wa midomo yao. Haleluya. Wacha kutuunganisha na kina nani? Si wetu. Hapana, shamba zao haziwezi mea mbegu mzuri. Kwanza watubu. Watubu. I thank God for the Church of Repentance. Waingie hiyo kanisa. Hata yetu ni ya repentance. Hata hii kanisa yetu ni ya repentance. Hawezi kuwa member hapa kama hujaokoka ya kabisa. Lazima uokoke ya kabisa. Na usafishwe na utoage ushuhuda. Kutoka tuliponana bado nimeokoka. Na wokovu wako ujulikane na watu. Hallelujah. Bwana asifiwe. That's why we have this system yetu ya mapasta. Ni wa kusaidia watu. Hii mashamba saa yote iwe ikilimwa. Unasikia tunaenda fellowship ya maombi, tunaenda fellowship ya maneno, tuna class yetu ya discipleship. Zote zinasaidia kutukunya ngamba. Don't worry, that's another vocabulary. You don't get in any dictionary, lakini inamaanisha to turn around the land. You know? Okay? Najua ni mzuri sana saa ingine unatupa Kigiriki. Watu wanasema wanajua ulienda Bible school. Lakini hiyo si ya Bible school. Praise the name of the Lord. I feel I should stop here. Tutajua hii mengine yote tu. Mungu naye akufunulie. Siwezi kumaliza kila kitu. Hallelujah. Kwa hivyo wandugu na wadada, lazima tuwe watu ambao wanatafuta uso wa Bwana. Kina Daudi waliishi maisha haya ya kutafuta uso wa Bwana. Josephat waliishi maisha haya. Paulo na mitume waliishi maisha haya. Kule Antiokia waliishi maisha haya. This is not something new. It's biblical. Kule Antiokia, Acts of the Apostles chapter 12, Biblia inasema kulikuwa kuna kina nani, kina nani wanatajwa. Biblia inasema walikuwa wanaishi maisha ya kumwabudu Bwana, kufunga, kula na kunywa, na mimi niongeze hapo kuomba. Na unaona katika huo ushirika Roho Mtakatifu ambaye ni custodian wa presence ya Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ni mdhamini, yeye ndio custodian, yeye ndio watchman, yeye ndio anaangaliaga madhabahu ya Mungu ndani yetu. Akanena, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi ndio watengea. Hii hali ya kutafuta uso wa Bwana inatusaidia wandugu na wadada kupokea kile kilicho moyo wa Mungu. Inatusaidia ku-unlock siri za moyo wa Mungu. Inatusaidia kupokea ahadi za Mungu zile ambazo ametuahidia. Inatusaidia kupokea covenant ya Mungu. Mungu alikuwa amecovenant na moyo wake. Paulo na Barnaba ndio watapeleka habari katika Gentiles. Lakini haingewezekana mpaka wakati kanisa liliingia katika hii lifestyle ya to seek the face of God, kwa kuomba, kwa kuabudu Bwana, kwa kukaa pamoja katika ushirika. Hawangenenewa wale wako nje. Hata Yesu wakati alipotembea kwa mitume, kina anaitwaje ule mtu wa nini, Thomas hakukuwako, hangepata baraka. Hata Biblia inasema katika Acts of the Apostles, kule katika nyumba ya juu kulikuwa na watu 120. Kama kulikuwa na mtume hakukuwa hapo, hakujazwa. Alingojea another round. Kwa hivyo katika kikao cha ushirika, hapo ndipo Bwana anahudumia watu wake. Hapo ndipo sanduku la Torati lina release makusudi ya moyo wa Mungu. Hapo ndipo tunapokea utajiri ulioko katika plan za Mungu. Mambo ambayo Bwana ametuahidia, ametuplania ni mambo mazuri. Nani anasema hivyo? Ni Jeremiah. Ni mambo mazuri. Praise the name of the Lord. Si mambo ya mateso, si mambo ya kutumiza, ni mambo ya baraka. Kila mmoja wetu Mungu alikuleta hapa akubariki. Mungu akuleta hapa ukuwe rejareja, alikuleta hapa ufurahie wokovu. Mungu alikuleta hapa utembee na yeye. Mungu anakufungulia milango umtumikie katika madhabahu yako ili akubariki. Baraka za Mungu ni zetu na watoto wetu. Leo katika jina la Yesu, I charge you in Jesus' name that you seek the face of God. Biblia inasema seek the face of God and you shall live. Seek the Lord rather and you shall live. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Tunapotafuta Bwana, hapo ndipo tunapokea nguvu za kiroho. Tuache maisha haya rejareja wa ndugu na wadada. Tuache maisha haya ambayo ni rejareja, maisha ambayo haina utamu wa Roho Mtakatifu, maisha ambayo haina uwezo wa Roho Mtakatifu, maisha ambayo wa ndugu na wadada hakuna njia ambayo tunaweza onyeshana ati ya kwamba Mungu yuko hapa. First Chronicles 16:11, look unto the Lord and his strength and seek his face always. Seek. Hallelujah. Nimesema First Chronicles 16 verse 11, look to the Lord and his strength. Seek his face. Tumtazamie Bwana na nguvu zake. Leo naomba katika jina la Yesu, kila mmoja hapa Mizpah upokee nguvu za Bwana. Upokee nguvu za Bwana. Uwe ukitembea katika nguvu za Bwana. Uwe ukitembea katika nguvu za Bwana. Lolote mnalotaka kufanya, nguvu za Bwana zinakutembelea, zinakutangulia, linakufungulia milango. Mitume walitaka Paulo atolewe, nguvu za Bwana zikashuka, zikafungua milango. Hata wewe ufunguliwe milango. Ukiombea watoto wako milango ya Bwana, amin, nguvu za Bwana ziende mbele, zikawafungulia milango. In the mighty name of Jesus. Inua tu mikono yako. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Leo nakutangazia neema hii. Neema hii iwe ikijidhihirisha. Iwe ikijidhihirisha katika maisha yako. Neema ya presence ya Mungu, neema ya uwepo wa Bwana iwe ikijidhihirisha. Ilijidhihirisha kwa Daudi, ikajidhihirisha kwa mitume, na inajidhihirisha ndani yetu. Inua tu mikono. Baba Mungu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wa neema ya wokovu ambao tumeipokea, tunainua mikono yetu katika jina la Yesu, ili ya kwamba Bwana Mtakatifu, neema hii utushukishie in the mighty name of Jesus. Hatua zetu Bwana Mtakatifu zikanyangie katika barabara ya utume wako ambao Bwana Mtakatifu unatufungulia, unatuongoza katika njia za haki hiyo. Ninaomba kwa sababu ya kila mmoja aliye hapa, in the mighty name of Jesus. Kila mmoja ambaye yuko hapa, wale wanatusikiza katika mitandao, katika television, ninaomba katika jina la Yesu, wingu la presence yako limushukie, limushukie. Rapo shalaba. If you're here, lift up your hand. If you're watching with us, lift up your hand. If you can speak in tongues, speak in tongues. Kuna upito wa Roho Mtakatifu. I believe the Holy Spirit is here with us. I pray in Jesus' name. Yeye achunguzaye mioyo, achunguze moyo wa kila mmoja in the mighty name of Jesus. Aifanye kuwa divine habitation in the name of Jesus. Roho wa Mungu afanye roho yako kuwa kikao in the mighty name of Jesus. Hii presence ya Mungu rapakarabo iwe na maana, iribishakarabo iwe identified in you in the mighty name of Jesus. Just lift up your voice and receive your portion in the mighty name of Jesus. Biblia inasema walipokuwa jumba ya juu wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Leo nasema kila mtu jazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Jazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye ndio mdhamini wa uwepo wa Bwana. Yeye ndio mdhamini wa kazi ya Bwana. Yeye ndio mdhamini wa nguvu za Bwana. Leo nasema Roho wa Bwana shukia kila mmoja. Shekaraburaba. Everybody lift up your hand. Anza kushukuru Bwana. Lift up your hand in the name of Jesus.
Open up your mouth and receive this grace. Receive this mpito wa Roho Mtakatifu. Receive this power in the mighty name of Jesus. Anza kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya presence yako in the mighty name of Jesus. Rapaka robo repelebe shatalaba repeke raba shatalaba. Receive the grace in the name of Jesus. Receive the grace in the name of Jesus. Receive the grace in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shukiwa na uwezo wa Bwana. Shukiwa na uwezo wa Bwana. Shukiwa na uwezo wa Bwana. Shukiwa na presence ya Bwana. Oh Bwana ajidhihirishe. Oh Bwana ajidhihirishe. Rapaka raba saka raba. Wengine wanasikia mwili wao moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana unakushukia. Moto wa Bwana. Wengine wanasikia unaungua, unaungua. Huyo ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana. Wengine wanasikia kuna tikisika. Yes, nguvu za Bwana zashuka. Kuna tikisika, kuna tikisika. Ni kama earthquake, unatikisika. Rapaka raba. Pokea in the name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. Wengine wanapitwa na Bwana, hata wale wana watch katika television, pale uliko, ndani ya nyumba yako, popote ulipo, kama umekalia kwa kiti, nguvu za Bwana zinakushukia. Nguvu za Bwana zinakushukia. Nguvu za Bwana zinakushukia. Bwana anakutembelea. Bwana hauwezi kosa kujua Bwana akikutembelea. Kama ulikuwa mgonjwa, lazima magonjwa yaondoke. Kama ulikuwa na ugonjwa wa moyo, Bwana anauponya. Bwana anauponya. Kama ulikuwa na ugonjwa wa mifupa, Bwana anauponya. Leo in the name of Jesus. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni ishara na miujiza na mambo makubwa. Ushuhuda wa Roho wa Bwana Mungu ni ishara na miujiza na mambo makubwa. Rapaka raba. Oh Bwana anatembelea watu. Bwana anatembelea watu. Oh Bwana mtakatifu. Oh Bwana mtakatifu. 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 Shakakarabo. Repeke repe. Rapakaraba. Oh Bwana, jionyeshane, jidhihirishe ulivyofanya siku za Daudi, ulivyofanya siku za Jehoshaphat, ulivyofanya siku za mitume. Jidhihirishe. Oh Bwana, nguvu zako, uwepo wako ni nguvu zako, uwepo wako ni nguvu zako, uwepo wako ni nguvu zako. Nazishuke mahali hapa Mizpah, nazishuke mahali hapa Mizpah, nazishuke Bwana, nazishuke Bwana, nazishuke Bwana, nazishuke Bwana. Rapaka raba. Do it my God, my Father. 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 Do it my God. Great things. Mambo yajaonekana na watu, mambo yajasikika na watu, mambo yajaingia mawazo ya watu, mambo mioyo ya watu haijaingiwa. Ndio ninaomba yatende. Mahali ulipo Bwana unatenda miujiza. Mahali uko Bwana unatenda mambo makuu. Oh, inua watu wako na njia kubwa. Rapaka rabo sharaba rapaka rabo shatalaba repeke repe ramalama sekaraba shelebelebe raparaba shelebe. Watu wanapokea miujiza yao. Kama ulikuja hapo ukiwa mgonjwa, unapokea muujiza wako. Kama unatusikia popote ulipo, unapokea muujiza wako. Check yourself. Bwana anafanya mambo makubwa. Rapaka raba repelebe. Anatembea, anatembea. Bwana anatembea, Bwana anatembea kila kona. Bwana anatembea. Repeka raba selebelebe shalamalama. Reperebe shalamalama selebelebe andolobo. Raparaba selebelebe. Raparaba shelemeleme. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kama ulikuja na shida yako, already Bwana yuko hapa. Presence yake ni msaada. Presence yake ni msaada. Kama ulikuja hapa mgonjwa, presence ya Bwana ni uponyaji. Kila mahitaji Bwana, uwepo wako ukiwa hapo, kila mahitaji unakutana nayo.
Toka kichwa chako, teremuka mdaka kwa miguu yako. Something is happening in the mighty name of Jesus. Jishike kichwa chako, nena hizo baraka, nena hiyo uponyaji, nena hiyo baraka ya nyumba yako. Jishike kichwa chako everybody, wacha iteremuke katika mwili wako wote. My God, my Father, lay your hand upon these men, lay your hand upon these women. Orobosa kaburaba. Oh my God, touch them anew. Touch them anew for the assignment that is ahead. Touch them anew for the assignment. Touch them anew for the assignment. Touch them anew for the assignment. In the mighty name of Jesus. Touch each one of us. Touch each one of us. Renew. Renew. Renew our life.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.